Na mgeni studio pia anapata nafasi ya kujitambulisha kwenu mpate kujua ni nani before we quick off with the questions, au sio? Ipo tuenzetu sawa mwanangu.
Eh bwana, mimi naitwa Maka Voice, ni msanii wa Chege Chigunda katika lebo yake mpya UVM au Unique Voice Music.
Kisauti kidogo mwanangu, kusikia umeongea kinyonge sana yani kama vile hauko chini ya lebo nzuri kubwa yenye akili zake.
Kinyonge hamna bwana. Eh bwana, mimi naitwa Maka Voice, ni msanii wa Chege Chigunda kutoka katika lebo ya Unique Voice UVM.
Okay. True that. Mimi nataka kujua wewe ni msanii pekee kutoka Unique Voice au kuna wengine pia?
Ni mimi peke yangu. Hamna, ni mimi.
Ni wewe peke yako. Unahisi ni nini ambacho najua ushapiga story nyingi sana.
Na ile
Mpaka leo mimi nataka kujua ni nini ambacho Chege alikiona kwako.
naweza kusema ni utofauti na kipaji pia. Vipaji vipo, lakini unaweza kuwa na kipaji lakini labda mtu, kuna wengi wanafanana, mwingine anaimba kama Ben Pol, mwingine kama nani, lakini Chege alichosikia kwangu anasikia Maka Voice kama Maka Voice.
Okay. Huu ni mzigo mwingine.
Yeah.
Na last time ulitupromise bandika bandua, bandika bandua.
Sure.
Huu ni mzigo mwingine, ni nani ambaye umemshirikisha sasa hivi kwenye ngoma hii?
Siwezi kusema ila nimeshirikisha watu wengi, nimefanya mmoja tu, nimefanya na collab na watu wengi, lakini siwezi kuzitaja kwa sababu ni project ambazo zinafuata.
Zinazofuata. Na hii ya leo kuna collab yoyote ambayo umeifanya?
Kwa
Au ni wewe peke yako tu single track tukiachana na Chege?
hamna. Nimefanya Chege na Maua Sama pamoja na mimi.
Wewe Chege na Maua Sama.
Yeah.
Ilikuwa ni idea ya nani? Chege mwenyewe au yako kumweka Maua Sama?
Kumweka Maua Sama ilikuwa ni idea ya Chege, lakini kutunga nani idea kufikiria idea, blaza tufanye kitu fulani ilikuwa ni mimi hapa. Lakini idea kumweka Maua Sama ilikuwa Chege mwenyewe.
Alright.
Kufanya kazi na watu wawili wakubwa, mmoja mwenye jina kubwa ambaye amekuwa kwenye industry kwa muda mrefu na mwingine ambaye ametoa hit song kwa mwaka huu. How does it feel? Na uliandika ile mistari wewe mwenyewe ama ulipitia? Na hebu tueleze hiyo experience ya kufanya kazi na watu kama hao.
Chege ni mwandishi pia, anaandika mwenyewe kwa sababu toka hajakutana mimi ni mtu ambaye amekuwa hiti zake mnazisikia.
Okay.
Kafanya muziki kitambo. Kwa hiyo siwezi kusema mimi nimeshiriki kuandika. Tumesaidiana. Naweza nikasema hivyo. Kwa sababu ningesema mimi nimeandika itakuwa uongo, kwa sababu Chege pia mwandishi. Tumesaidiana, tumeleta mzigo wapo mpaka umekamilika.
True that, true that, true that.
Well, so unatamani hii ngoma ifikie wapi kwa mwaka huu? Ndio mwaka wenyewe unaisha. Malengo yako ya mwaka huu ilikuwa ni yapi na hii nyimbo?
Ifike mbali sana kwa sababu ni nyimbo nzuri na pia ina ujumbe mzuri. Mimi na imani na hata ataisikia, ataisikiliza wimbo. Mimi naamini utamuingia moyoni.
Hii ni Disemba, mwaka ndo unakata. Una mpango kuachia pia ngoma mpya Januari mwaka unapoanza.
Yeah, sure.
Utakuwa umeipa kweli nafasi ya kutosha hii ngoma kuweza kutembea kwa watu wote na kuwafikia?
Naamini itakuwa imetembea. Na pia unajua kuachia ngoma, labda kuachia ngoma back to back pia inasaidia kutokana na watu wanakuona bado upo. Unajua nikisema bali hii nipe mwezi nije kuachia ngoma nyingine itakuwa make sense.
Alright. True that. Oh, huyu jamaa pia ana vitu vyake binafsi na talent, so tumkabidhi beats kadhaa kwa sababu leo ni Friday.
Yeah.
Let him do something, huh?
Last time alikuja aliimba vizuri sana, so we missed that voice. Tuimbie tena.
Okay. Yeah. Oh no, no. Penzi lako kama mwanga, nisipokuona ni majanga. Ah, baby, nakutamani nikipanga, takufuata utapokwenda. Ah, baby, yeah. Nivute nikuvute tuvutane, yeah. Unishike na mimi kwa tushikane, baby. Afanya lolote na kubali, mwekwako mimi mateka. Nakupa na mito majabali, tufute baby usije sepa, nakuzimia. Hey, yeah, hey, yeah, baby, nakuzimia. Hey, yeah, ukiniacha mwenzako antaumwa, antaumwa, abe ntaumwa, mi ntaumwa, antaumwa, mwenzako ntaumwa, mpenzi wangu. Antaumwa, antaumwa, mwenzako ntaumwa, mwenzako ntaumwa.
True that. My voice right now tunataka kusikiza kupiga 5 select talent ambayo Chege aliweza kuiona na akaamua iweke chini.
Yeah, man. That's a freestyle.
Mimi nataka kujua kitu kimoja, kuna vijana wengi sasa hivi ambao wako chini ya wasanii wakubwa na wanafanya muziki na ukiangalia kwenye industry wanatisha kinoma noma.
Yeah, sure.
Wewe hiyo pia haikupi uoga kwa sababu ukizingatia Chege pia iko busy, alafu wewe mwenyewe uko peke yako. Kule kwa Kings Music wako kama wanne hivi, you know, sijui wapi tena, yani hivyo yani.
Hilo swala mimi alinipi mashaka kutokana na unajua kila mtu Anaweza nikasema kila mtu ana kile kitu Mwenyezi Mungu kampa. Kwa sababu ukimsikia wasanii wa King Music huwezi kumsikia Maka Voice. Kwa hiyo kila mtu ana fan base yake, iko cha kwanza. Ukubwa nani tu atavuka kimataifa zaidi.
Alright.
Hapo ndo tunaposhindania, lakini kama kuimba kila mtu anajua.
Ah, au fan base, mimi natamani kujua wewe unahisi una mashabiki wa kike zaidi au wa kiume zaidi?
Nisikufiche dada Vanilla, hakuna msanii ambaye anaimba akaimbia wanaume.
Eh.
Mara nyingi sana tunaimbiaga baby.
Ehe. Kwa watoto wa kike ndo wana mashabiki wakubwa sana wa kike.
Yeah, na mashabiki wakubwa wanawake sana.
That's good. True.
True that,
Yeah.
Hapo umeongea ukweli mwanangu.
man.
Yeah.
Alright, oi, design kama ni time ya kudondoka na mchongo ambao uko mezani right now. So ladies and gentlemen, don't go away. These points are very important, yo.
Welcome back in the building, guys. Mimi, I'm one of the people ambao napenda sana kuangalia movies and series, lakini today we're talking about movies ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka 2018. Ya kwanza of course ikiwa ni movie ambayo imetengeneza historia duniani kote, yakiwa ni Black Panther, the first superhero black superhero ambayo imetengenezwa kutoka Marvel, right? Ambao watu wengi sana waliipenda ikiwa na maadhi ya Kiafrika na vitu kama hivyo, ilifanya vizuri sana and so far bado it's the most selling movie kwa 2018. Hata ukiingia Google ukiandika the most selling movie in 2018, it's the first movie ambayo inakuja. So Black Panther ya Wakanda Forever, hiyo ndo inashikilia chart namba ya kwanza. Ya pili ni Infinity War Avengers, yes, ambayo mimi mwenyewe yani mwisho wake iliniumiza sana, nilicatch my feelings. I was like, what, why, really, really? Kama umepata nafasi ya kuiangalia, I'm sure utakuwa unaelewa the storyline ambayo inakusanya all the superheroes together na vitu kama hivyo. So inakuwa inashikilia kwa namba ya pili in terms of kuangaliwa pamoja na mauzo. Na ya tatu ni Incredibles 2. This is a cartoon. Did you watch this? Alright, let me tell you guys something. Mimi animation is not my thing kabisa. But Incredible watu wanaisifia sana. Mimi sijapata kuiangalia lakini it's pretty much very good nani ambayo inashikilia namba 3.
Very nice, Incredibles 2.
That's how you know animation zinafika mbali. Na ya nne ni Jurassic World ambayo inaitwa Fallen Kingdom. Mind you, iko ya kwanza, hii ni ya pili sasa ya mwaka huu na imeshikilia chart vizuri sana na ilianza kuvunja rekodi ikataka kukaribiana na hii ya Incredibles 2 lakini ikaishia hapo kwenye kuwa namba ya 4. So it's a nice movie ambayo inazungumzia kuhusu the animal, what's those animals called? Dinosaurs.
Dinosaurs.
Nazungumzia kuhusu dinosaurs and everything. It's just very nice. Na ya mwisho, my favorite, I think it's our favorite, right? Deadpool 2. Yes, hiyo movie naipenda sana, naweza kairudia mara 10,000. It's very funny. Na mshikaji mmoja ambaye you know with the mask, I love the guy so much. So kama umepata nafasi ya kuangalia Deadpool kuanzia ya kwanza mpaka ya pili, wale ya pili kwa mwaka huu ndio imeshikilia rekodi kwa namba ya 5 ya kufanya vizuri sana kwa mwaka 2018. Let's see mwaka 2019 itakuwaje. Kuna more Avengers to come, right? Kuna more things to come. 2018 pia inatoka nani, Fast and Furious, right? Ama wamepush 2019 ndio inatoka.
2019.
So we have a year ambayo tuna movies nyingi sana ambazo lazima tuzi look forward to na vitu kama hivyo. So big up to you ambao unapenda movies, and that's the countdown ya the movies ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka 2018. Tuende kwenye short break, we'll be right back.
Yeah, welcome back in the building. Ikiwa ni Friday njema kabisa. We're still killing time like nobody's business ndani ya mjengo, right?
Yep, tunatamani kusikia more kutoka kwa My Voice in terms of sauti yake before tujaendelea kuangalia nyimbo yake officially ambayo anaenda yes, My Voice.
Mac Voice.
Sure.
Jina linaendana kabisa na sauti yake.
Ooh. Oh, yeah. Ooh, ooh, ooh. Ay, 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 ay. Asijiwezi mwenzako, moyo msubi msubi, yeah, yeah. Sijiwezi mwenzako, njoo unibebe, nakuita sweet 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 love, wendo mpenzi wangu wewe wa kwanza, kama simu wendo kavu, hospitali umenilaza. You are beautiful, hautanitoa roho, nikupeleke UVM, ah UVM, nikupeleke Unique Voice, ah Unique Voice, Bwana nikupeleke UVM.
True that, true that, true that. Great stuff. Mi nataka kujua hii ngoma tumezungumzia maharusi na nini, harusi za mastaa tofauti tofauti.
Yeah, sure.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Naweza nikasema hii idea ya kuweka harusi za mastaa mule alikuwa ametoa Blaza Makochari. Alimshauri Blaza Chege akamwambia, unajua unaweza kugharamia kitu kwamba kijulikana kama ukafanya kama harusi hapo ukatoa bajeti ya harusi nzima, lakini unaweza kufanya kitu ambacho hakijafanywa kikaleta tofauti. Nikamwambia kwa nini usichukue hata harusi za mastaa ukaziweka mule? Inakuwa na make sense kidogo, itakuwa kitu tofauti.
Okay.
Mmezilipia zile harusi au ilikuwaje? Yaani kwamba hiyo process ilikuwaje kwamba Tibu naomba ile CD yako ya harusi yako alafu baadaye pa unaikuta YouTube.
Sasa Blaza Tibu wewe Chege si mwanao. Akomba harusi yako mpaka kulipie.
Ah, nampa fresh tu.
Kwa
Kwa hiyo kila harusi iliyokuwako kuna ni ya kishikaji, yani in terms of hamjalipia, yani si moja
lakini simu
Simu
tu.
imetumika, simu moja. Wewe mwanangu nataka niweke harusi yako.
moja tu.
Wenyewe wanapenda mwisho wa siku.
Ni simu moja tu.
Ah, weka tu mwanangu.
Ah, eti wanapenda.
Alright, true that. Oi, hii ni time ya kuweza kupress play hapa. Don't wanna miss this, yo. Don't blink, aye.
UVM.
TMK for life.
Kuwa na heshima na ustaarabu, ficha makucha yako, kuwa na adabu, mafunzo ya mama ndo lako jawabu, tumia kama kinga, usiyadharau.
Wala ndoa sio jela, sio jela, unakwepa ukapela, ukapela. Wala ndoa sio jela, sio jela, unakwepa ukapela, ukapela. Wengine wanakosaga ndoa kwa tabia chafu. Binti tulia na mumeo, baridi barafu. Aiya, umeolewa, utarudi nyumbani kutembea.
Ayaya, umeolewa, umeolewa.
Aiya, umeolewa, utarudi nyumbani kutembea.
Ayaya, umeolewa, umeolewa.
Aye, aye, aye.
Yeah, welcome back in the building right now. Design kama harusi zote umepata nafasi ya kuziona na sio kwamba ni kitu kilikuwa staged. Hizi ni harusi kabisa ambazo ziliweza kufanyika na zikaweza kuhusishwa kwenye hii video.
Hapana.
Mtu mwingine anaweza kuona, ah, Mac Voice, mbona kijana mdogo alafu anaimba mambo ya harusi? Kwa nini asiimbe baby baby swag swag na vitu kama hivyo?
Eh.
Wewe unaichukuliaje hiyo mtu akikuface akikwambia hivyo?
Naweza nikasema kila kitu ni ujumbe kufikisha. Unajua, naweza nikawa mdogo sawa, lakini pia nikawa na ushauri wa kukushauri mambo mazuri, au nikakushauri kimaisha, nikakushauri pia hata kimuziki kifanyaje.
Sure.
Unaelewa? Kwa hiyo sio kama kufanya nyimbo hiyo ndio labda sisi nyimbo nyingi tunatoa bwana, jambo mapenzi, mapenzi yanaimbwa kila siku.
Kabisa. Hii ngoma ni wewe featuring Chege and Maua Sama.
Yeah.
Tujamuona kwenye video na pia tujamsikia sana. Shida ilikuwa wapi?
Mama Sama kipindi tunashuti yeye alikuwa na show. Kwa hiyo yeye mwenyewe haikuwa na lazima kuonekana sana kutokana
Hakuwa na ulazima kuonekana sana kwa nini katika shiriki?
Kutokana kwa nini yani?
alikuwa kwenye show, sasa mtu akiwa kwenye show zake huwezi kumwambia kumwacha ache mambo yake.
Au alizengua tu.
Hajazingua, hawezi kuzingua.
Alikuwa kwenye show zake, right?
Alikuwa kwenye show zake. Kwa hiyo tukaamua tumwache.
Hiyo verse ya kwanza aliyoingiza ikawaje? Yani umeona unasema kuna verse ya kwanza alikuwa ameingiza, kitu gani kilitokea? Mmekuja kuifyeka juu kwa juu?
Bwana, hilo swala mimi siwezi kulijibu kiukweli.
Sasa ulijibu kitu ndio umeniambia hapa sasa hivi au?
Verse ya kwanza ilikuwa ya Maua Sama, lakini
Eh. Hamkuipenda.
ilitolewa. Naweza nikasema labda ilikuwa ni nzuri, lakini watu wengi wakisikia walikuwa suggest niimbe mwenyewe. Kwa sababu mimi si ndio nilikuwa nimeandika. Kwa watu nilivyoimba mimi na nilivyoimba Maua Sama alikuwa anataka mimi nirudi pale.
Aha. Sasa kwa nini bado mmempa credits pale featuring Maua Sama?
Yupo sauti yake si unasikia pale?
Kidogo sana.
Yupo. Sasa huwezi kuandika eti nini Chege featuring Maka Voice afu Mawasama yupo.
Kwa sababu tusipompa credit hata mind sasa kwa nini hamkuniandika kati sauti yangu imo?
Hata mind utakuwa unamnyima credit zake.
Ametoa support yoyote kwenye hii ngoma, amepost labda Instagram baada ya kuiachia?
Ameposti sana tu na ametoa support sana.
Nice, that's good.
True that. Oi, inabidi tudondoke na short break right now.
That's really good.
Tukirudi mjengoni ni CHEMBA. Don't go anywhere, topic yetu inakuhusu. You can discuss it pia.
Welcome back in the building. Kama ni mwanafunzi na ulikuwa unatafuta chuo cha kwenda kusoma na kuongeza elimu, Amazon College is the only place ya wewe kuongeza elimu. Wanatoa mafunzo mbalimbali ya receptionist, customer care, masuala ya utalii wa ndani na nje, jinsi ya kuhudumia wateja na vitu kama hivyo. So fanya kufika Amazon College kwa ajili ya elimu zaidi na kujipatia elimu ambayo itakusaidia mbeleni. Mavoice, kwa kumalizia tu naambia nini mafans na Instagram unapatikana kwa jina gani?
Bwana, Instagram natumia makavoice_evm.
Yeah.
Chingine nachoweza kuambia, nyimbo nzuri hapo, ujumbe mzuri kwa wenye ndoa ambao wengine wanataka kuoa au wengine wanataka kuingia kwenye ndoa, basi iwe playlist yao ambao wanasikiza kila saa, kwa sababu maneno ya humo yanafunza sana.
True that. Jamani, tulikuwa na Mavoice. It was a very beautiful Friday na shout out kwa kila mtu aliyepigia kura video battle. Iliyoshinda video battle ni hii hapa. Follow me on Instagram @VanillaDama.
Follow me on Instagram, T360.
And this is how we're signing out, guys.
Bye bye.
Tukutane next week.
Yeah. Oh.
It's new album name Pop on the track.